Maji wa Jugo Media, karibu tena katika kipindi hiki cha Ndoa Yangu, ambapo tunaingia msimu wa pili wa kipindi hiki cha Ndoa Yangu. Na leo kwa namna pekee naamini kwamba tumejifunza mambo mengi juu ya ndoa na mengine ambayo kwa namna moja au nyingine yametusaidia katika maisha yetu kama wanandoa, lakini yametusaidia katika maisha yetu kama watu ambao mpo katika mahusiano. Hivyo basi, kwa kipindi hiki na msimu huu wa pili, ningependa sasa nijikite zaidi juu ya ndoa. Juu ya ndoa. Yawezekanika mliuliza mambo mengi kwamba ndoa ni nini? Baba, faza, padre unazungumzia ndoa, ndoa. Lakini ndoa ni nini? Basi katika mtazamo wetu na kwa kipindi hiki cha msimu huu wa pili na kipindi cha kwanza kabisa, ningependa tujikite katika maana ya ndoa. Na hapa ninaposema maana ya ndoa, ipo ambayo tafsiri ya kijamii na tutaangalia tafsiri vile vile ya kidini. Katika tafsiri ya kijamii tunasema kwamba kiserikali labda kwamba ndoa kulingana na maana yake na ufafanuzi wake ni kwamba kulingana na sheria ya ndoa ya mwaka 1971 inasema ndoa ni muungano wa hiari kati ya mwanaume na mwanamke unaokusudiwa kudumu kwa muda wote wa maisha yao. Ndiyo maana ya ndoa, ni muungano wa hiari kati ya mwanamke na mwanaume unaokusudiwa kudumu kwa muda wote wa maisha yao. Lakini vile vile tukitoka katika tafsiri hiyo ya kiserikali au ya kijamii, tunasema kidini, tunasema kwamba ukisoma ile kanuni namba 1055 inasema agano la ndoa kwa hilo mwanaume na mwanamke wanaanzisha kati yao ushirikiano wa maisha yao yote, ambao kwa huruka yake wenyewe umeelekezwa kwenye ustawi wa wanandoa hao na katika uzazi na kuwalea watoto, nao kati ya wabatizwa limenyanyuliwa na Kristo Bwana kuwa katika hadhi ya sakramenti. Kwa hiyo tunarudi pale pale kwamba kumbe hata dini zetu na hata sisi Wakristo wa Katoliki tunaamini kwamba kumbe ni lazima katika ndoa kuwepo na muunganiko ule wa hiari kati ya mwanamke na mwanaume, na hapo katika muunganiko huo wanatimizana katika mapendo yao, na mapendo hayo yanapotimizwa wanapata watoto. Na jukumu lingine ni kwamba katika kanuni ya 1055 inawataka nyinyi wanandoa muweze kuwalea katika maadili ya hao watoto ambao mmepewa na Mwenyezi Mungu. Basi tukiona hilo katika tafsiri nyepesi hiyo ya ndoa, manake nini? Tuje tuangalie, ili ndoa ikubalike kisheria ni lazima ifanyike nini? Kwa sababu ndoa iko kisheria kulingana na sheria mwaka 1971, manake ni kwamba inazungumzia mambo ya ndoa. Kwa manake si ndoa si jambo tu la ovyo ovyo, jambo la kawaida tu. Hili ndoa ipo kisheria kabisa. Sasa ili ndoa yako ikubalike kisheria ni lazima kuzingatia mambo yafuatayo. La kwanza, muungano uwe wa hiari. Muungano uwe wa hiari, yaani kwa maana kusiwe na shinikizo lolote ama kuhadaiwa. Kwa maana katika ndoa yako wewe uliyefunga ndoa au wewe unayetarajia kufunga ndoa, kama kuna mahali ambapo kuna kulazimishwa, hakuna uhiari wako, hiyo ndoa hiyo ndoa ni batili, haiko kisheria, kwa sababu umelazimishwa au umehadaiwa. Sasa kuna kulazimishwa kuambiwa kwamba funga ndoa na huyu, usipofunga ndoa na huyu wewe sio mtoto wangu, usipofunga ndoa na huyu sikupi hiki hapa, usipofunga ndoa na huyu wewe sio ukoo wetu. Lakini wakati mwingine wengine wanahadaiwa tu kwamba tufunge ndoa nitakupa zawadi, tufunge ndoa nitakupa hiki. Kuna wewe unafunga ndoa si kwa hiari yako, bali kwa sababu kuna kitu ndani yake. Na ndio maana unakuta ndoa nyingi zinaishia kuvunjika au wanaachana kabisa watu. Ni kwa nini? Kwa sababu wengi au mmoja wao hakuwa na hiari ya kutaka kufunga ndoa na yule, ila tu kwa sababu amehadaiwa na mali au amefosiwa, anaamua kufanya jambo kama hilo. Na hapo ndipo ninapomkosea hata Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili, ili ndoa yako ikubalike kisheria ni lazima muungano uwe kati ya mwanamke na mwanaume. Na hapa naomba nisisitize kabisa, muungano lazima uwe kati ya mwanamke na mwanaume. Muungano wa jinsia moja, hata kama ni wa hiari, hautambuliki kisheria.
Zipo nchi ambazo zinaruhusu jinsia moja wanafunga ndoa. Mwanamke anamuoa mwanamke mwenzake, mwanaume anamuoa mwanaume mwenzake, na wengine wanaingia makanisani, wanaingia serikalini, inatambulika. Lakini kwa sisi, kulingana maadili yetu, kwa maana kwamba ndoa ile ambayo Mungu mwenyewe aliiweka ni ndoa ambayo ni ya mwanamke na mwanaume. Na ndio maana hata sisi Wakristo wa Katoliki ukisoma katika kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya 2 mpaka sura ya 4 utaona Mungu hakumuumba mwanaume tu alafu akamuumba na mwanaume mwingine tu alafu akawaambia nendeni mkazaliane. Au Mungu hakumuumba mwanamke tu alafu akaja kumuumba mwanamke tena mwingine akawaambia nendeni mkazaliane. Hapana, Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke akawabariki, akawaambia nendeni mkaijaze dunia. Hiyo ndiyo ndoa halali. Kwa hiyo msidanganyike na wala usidanganyike ndugu yangu mtazamaji, kwamba kuona kwamba kuna ndoa za jinsia moja, hiyo kisheria haikubaliki. Na hata katika nchi yetu ya Tanzania nashukuru Mungu mpaka sasa bado halikubaliki. Kwa hiyo ni lazima tuzingatie hilo ili ndoa yako iweze iwe ya kisheria, kwa maana kwamba hakuna ndoa ya jinsia moja, ni ndoa kati ya mwanamke na mwanaume. Lakini ya pili, ya tatu ni kwamba muungano uwe unakusudiwa kuwa wa kudumu. Muungano uwe wa kudumu. Kwa maana nini? Hiari yako iendane na kudumu pamoja maisha yao yote. Ndiyo umefunga kwa hiari, lakini hiari yake tambue kwamba, au hiari yako tambue kwamba wewe umefunga maisha yako yote. Kwa hiyo ni kuombe ndugu mtazamaji kwamba wewe ambao uko ndani ya ndoa, endelea kukaa katika ndoa na utambue kwamba ndoa yako ni ya umilele. Lakini na wewe ambao unataka kuingia kwenye ndoa, tambua kwamba unapoingia kwenye ndoa ni kwamba inakusudiwa ndoa yako hiyo ya kudumu na si ndoa ya mikataba. Zipo nchi ambazo watu wanaenda kufunga ndoa lakini kwa mkataba kwamba tutaishi miaka mitatu, baada ya miaka mitatu tunapeana talaka. Tutaishi mwaka mmoja, baada ya mwaka mmoja tunapeana talaka. Au tukichokana, kuna kipengele inasema kwamba tukichokana tunaachana. Hapo tunakosea. Na hapo sasa ukishaweka lengo hilo kwamba sio ya kudumu, sisi kwa sheria zetu za nchi ya sasa, sheria za ndoa za mwaka 1971 inakataza. Kwa hiyo kumbe muungano uwe unakusudiwa kuwa wa kudumu. Jambo la nne, wafunga ndoa wasio maharamu au maharimu. Wafunga ndoa wasiwe maharimu. Maharimu maana yake nini? Kwa maana kwamba wasiwe na uhusiano wa kindugu. Wasiwe na uhusiano wa kindugu. Kama mna uhusiano wa kindugu, hapo lazima kisheria ndoa yenu ni batili. Kwa nini? Kwa sababu zipo jamii zetu, hata katika jamii yetu ya Kiafrika, binamu alikuwa anaweza kumuoa binamu mwenzake, binamu yake, dada wa upande fulani anaweza kaoana, damu ni moja ile ile, katika ukoo wanaoana. Sasa hiyo kisheria haipaswi. Kwa maana yake ni kwamba kumbe ili ndoa yako iweze kuwa halali na iweze kutambulikana kisheria, ni lazima muoane watu ambao si wa damu moja, hamna undugu hata kidogo. Kwa hiyo ni hilo la kuzingatia ili basi ndoa yako iweze kukaa. Na ndio maana wakati mwingine watu wanaweza kafunga ndoa, lakini wakija kugundua kwamba kumbe nimemuoa dada yangu, kumbe nimemuoa kaka yangu. Maana hiyo ndoa haikuwepo tangu mwanzo, kwa sababu nyinyi ni maharimu. Kwa hiyo hiyo inakuwa ndoa kisheria haitambulikani. Lakini la tano, wafunga ndoa wawe wametimiza umri uliokubalika kisheria. Wafunga ndoa lazima wametimiza umri uliokubalika kisheria. Kijumla wanapaswa wawe na miaka 18 kiujumla. Ili uweze kufunga ndoa unapaswa kuwa na miaka 18. Lakini sheria inaruhusu kwa mwanamke kuanzia miaka 15 kuolewa, lakini kwa ruhusa ya wazazi. Na pia mwanaume kuanzia miaka 16 kama ataonyesha kuelewa jukumu lake kama mtu mzima. Na hapa kwa mwanaume lazima uzingatie, ni kweli ni miaka 16, lakini je, anaonyesha kwamba anaweza akahimili akaitunza familia? Kwa upande wa dada wa miaka 15 ni ruhusa ya wazazi tu, lakini basi hayo ni lazima katika maana kwamba ndoa yenu ili iweze kuwa halali na ya kisheria, ni lazima sasa ule umri ambao umekubalika kisheria uweze kutimizwa. Na hii umri lazima unaendana kote, hata iwe ndoa ya kidini, ya kiserikali au kimila, ni lazima katika kuzingatia hayo yote. Lakini la sita, ili ndoa yako iweze kuwa ya kihalali na ya kisheria, lazima kusiwe na ndoa inayoendelea. Lazima kusiwe na ndoa inayoendelea. Hapa wakati mwingine Wakristo hata madhehebu mengine unakuta mtu anaenda kumdanganya, anamdanganya padri, anamdanganya mchungaji, mimi sijafunga ndoa. Lakini kumbe miaka ya nyuma ameshafunga ndoa. Na bahati mbaya, kwa sababu sasa unaaminika unafunga ndoa ya pili, ujue kabisa hiyo ndoa si halali kisheria, ni batili. Kwa hiyo wengi unakuta wanadanganya. Kwa nini udanganye? Ndoa ikishafungwa imefungwa. Kwa kama kumetokea shida yoyote, hauna haja ya kudanganya kwamba sijafunga ndoa alafu ufunge ndoa nyingine. Hapo utakuwa kama vile unacheza mchezo wa kuigiza tu. Kwa hiyo nikuombe ndugu mtazamaji na unanisikiliza katika kipindi hiki cha Ndoa Yangu kwamba tuache kudanganya, tuseme ukweli. Panapotokea shida sema tu, nilifunga ndoa mwaka 90, lakini kumetokea shida hii, mimi na mke wangu tumetengana, mimi na mume wangu tumetengana muda mrefu, kwa naomba nisaidiwe. Basi kanisa lipo litakusaidia, serikali ipo itakusaidia na kukuongoza katika msingi. Lakini ile kudanganya ukafunga ndoa nyingine inakuwa kama vile maigizo, unajiigizia mwenyewe na kujicheka mwenyewe. Basi hayo ni ya kuzingatia sana katika maisha, na hasa katika kwamba kusiwe na ndoa inayoendelea. Lakini la saba, kusiwe na pingamizi. Kusiwe na pingamizi. Kwa maana ndio maana unapoanza kuandikisha ndoa, unatarajia kufunga ndoa, ni lazima kuwe na matangazo. Wiki 3 lazima kutangazwe kwamba ndugu fulani anafunga ndoa na mtu fulani. Kwa hiyo kutatangazwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo basi, kumbe katika ndoa yako ili iweze kisheria isiwe na pingamizi lolote. Yawezekanika unapotangaza, ndio maana inapotangazwa akatokea mtu akasema huyu ni mme wangu, huyu mimi nimekaa naye uchumba, huyu amenizalisha watoto 4. Hicho ni kipingamizi. Ni lazima kwanza ukae umalize, alafu ndipo sasa uwe huru katika kuja katika ndoa. Kwa hiyo basi nikualike ndugu mtazamaji kwa kipindi hiki ambacho ni cha kwanza cha msimu huu wa pili, ambapo tumeona vipengele kadhaa ambavyo vinafanya ndoa yako kisheria iweze kutambulikana na vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Ili basi sote kwa pamoja tukivielewa hivi tutaweza kufanikiwa na hatimaye tutatengeneza ndoa zilizo takatifu, ndoa zilizo salama, na hakutakuwepo na vurugu zingine ambazo tunazishuhudia katika jamii yetu kwamba watu wanapigana, watu wanauana. Lakini kwa sababu gani? Labda kuna vitu ambavyo kwa namna moja wengine bado hatujavitambua. Basi niwatakieni kila jema na tukutane katika kipindi cha pili tukiendelea kuzitazama sheria au vitu ambavyo ni muhimu na vya lazima ili ndoa yako iweze kuwa kisheria inatambulikana. Tumsifu Yesu Kristo.